Ah, mke wangu nyonga mkalia ini kopo mweza nyusi zangu. Ah, wallahi Mwenyezi Mungu kanijalia kupata mke mwema, mke mzuri, mke mwenye sifa zote za hapa duniani mpaka akhera. Ah, nakutia tambi hizi. Hizo tambi tuchemshe, tutapika pika sawa?
Hivi hebu njoo kwanza. Toka Ramadhani inaanza tunakula nini?
Tambi.
Na leo zilizoleta nini?
Tambi.
Hivi akili zako ziko sawa wewe? Ramadhani toka inaanza mpaka sasa hivi ninavyosema tunakula tambi tu. Hamna tushangine style nyingine ya kula.
Hivi angalia nimezunguka kote huko mchana kutwa nzima. Nimebarikiwa kupata tambi mimi. Sasa nitafanyaje unadhani? Sawa.
Wewe ndio utafutia maneno tuongee funga zetu zingine zisikubalike kwa sababu yako wewe. Na kuona wewe mwanaume, na kuona. Na yani sio mara kwanza, kila siku tambi. Au tumboni mpaka tuote mizizi ya tambi ndio utaulizika? Ndio utalizika? Utalizika? Mwangalie na pua lake vile si ulipoje linyanoma linataka nini? Unajua nimekuchoka wewe. Basi hizi tambi kama mali naomba apelekea walosoma na vitabu hizo tambi. Nenda nazo, sije nazo mpaka uje.
E Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mwenye kunemesha rehema ndogo ndogo na kubwa kubwa. Ya Rabbi, naomba unipe neema mja wako niweze kupata zaidi ya hiki. Ya Rabbi, naomba unipe neema na unipe ukarimu huu huu. Msamehe mpenzi wangu, msamehe malaika wangu Mwenyezi Mungu, maana hajui alitendalo. Kula vitambi atakuwa na michanga.